Nimeandika hapa hivi chini, lazima tutarudi kwa hii conversation, lakini kila wiki si huenda hapa kule, siwezi sema mtaani kila saa, si huenda hapa kule kutafuta wasanii ku make sure that each and every youth anapata opportunity ya kupata platform ya kuonyesha youth wengine kile anafanya. This week nilikutana na artist mmoja wa gospel artist, alikuwa amepotea for 2 years, but he's now back. Kim Danny. Look at how this guy is going to do rounds on social media na kila mahali, because this guy is back, really back.
Ati nitatulia kwa shida na raha, ninajua Mungu yupo, nitatulia usiku na mchana. Niaje niaje wase, naitwa Kim Danny. Kwa wale ambao hawanijui, nafahamika kama Kim Danny Danny. Kim Danny Danny. Unajua watu wamekuwa wakiniuliza kwenye inbox message napata, "Oh, Kim Danny unatoa nyimbo mpya lini unatoa?" Lakini nimekuwa nikifanya kazi mingi sana, unajua biashara kidogo Nairobi lazima ujitume. Mimi mwenyewe najituma sana. Lakini mtu unajua wakati mtu ananyamaza lazima, wakati mtu maybe amenyamaza kimziki hivi kuna vitu anafanya. Mimi si tofauti, mimi nimekuwa na shughuli moja mbili ambazo nimekuwa nikifanya na naamini ameweka difference kwa maisha yangu.
Time yake ya kumeki imekupa
Miaka miwili iliyopita nimekuja, yani nimesoma mziki, najua mziki ni nini, najua marketing ni nini, najua kila kitu, aspect mingi za mziki, na saizi nimerudi kufanya mziki kiukweli, kibiashara na kila kitu na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Mola, nami nitatumia kufanya maajabu.
Fanya mziki aina tofauti tofauti, na wale ambao wamenifuatilia kwa muda wanajua mimi nafanya mziki tofauti sana, lakini watu wanajua mimi nafanya bongo, wengine wanasema nafanya bongo, wengine wanasema lakini nafanya African music, Kenyan music ambayo mimi naipenda sana. Naweza describe music yangu kama inspirational music, ama music to inspire people.
We ni wa ajabu, umenifanyia mambo.
Unajua kudharauliwa ni kitu moja, unajua usanii ni kitu kingine tofauti sana. Art lazima yani ufurahishe watu, na wakati unajua unafanya kitu kidogo, unaweza dhania umefanya kitu ambacho kinafurahisha mtu na mtu haiwezi kumfurahisha. Unajua kudharauliwa ni kitu moja, alafu wakati unaanza maybe mziki ama biashara ama maybe kuna ile kosa hela, unajua kila mtu unajua kila success story na ile nilikuwa nimekosa do time fulani, lakini mimi si tofauti, pia imekuwa hiyo na ile kosa kujituma, unajua. Hizo ni challenge ambazo kidogo ambazo mimi naweza sema mimi kivyangu nimekuwa nikipitia.
Nina nyumba, nina gari, nina kila kitu umenipatia, nina mchumba, nina mtoto na kila baraka napokea.
Unajua watu ambao wamenifuatilia sana kuanzia vile nilianza, mi husema hadi saa hizi nafanya nyimbo za Injili, lakini napenda Jago sana muziki yake, eh? Namfuatilia hata mwenyewe anajua yani. Na kigospel kuna watu wengi sana. Saa hizi naweza sema maybe nafuatilia Daddy Owen peke yake. Katika wanamuziki wa female gospel, maybe female musicians in Kenya, naona Mercy Masika anafanya vizuri. Na naona naweza mfuatilia.
Oma, Mungu wangu ni wa ajabu, ajabu,
Mimi kama msanii, awards zinasaidia msanii, lakini nikiongea kivyangu mimi awards siwezi fuatilia kwa sana, kwa sababu si ati sijapata nomination. Nimepata nomination Mwafaka Awards 3 times, 2011, 2012, 2013. Nimepata nomination Talanta Awards USA wakati nilikuwa nafanya fanya muziki nikianza. Yani nimepata nomination Extreme Awards, nimeshinda the best in his bongo artist. So unaweza sema awards ziko, lakini unajua wasanii wako tofauti. Mtu kama mimi naona kama awards inaweza saidia wengine na ivunje wengine, kwa sababu mimi binafsi sifuatilii awards, lakini naweza sema awards inasaidia. Inasaidia kujenga industry ya muziki, inasaidia hata gospel imejenga sana. Kuna wasanii wengi naweza taja hapa wa nyimbo za Injili ambao muziki yao tumeijua kwa sababu ya awards.
ajabu, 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 ajabu. Baba yangu ni wa ajabu, ajabu.
Industry yoyote, whether ni muziki, biashara, hata kama ni biashara gani, ama unaingia industry yote ambayo unaingia, hata kama ni ufundi, lazima uingie pale ustudy maybe industry for few maybe months, days or years, so that ujue ndo ukuwe mkali zaidi. So kama unapenda muziki ama ni art yoyote, ingia pale, fuata, tujifanye, fuata maybe mtu mmoja au wawili, jifanye kama mjinga, mfuate ili ujue mambo mawili. Wakati unaingia utakuwa mbaya zaidi. Sasa mimi naweza advise mtu yote ambaye ananifuatilia na anapenda nyimbo zangu na anapenda maybe kuwa msanii mwanamuziki,
Of course, ndio huyo Kim Danny. I hope that ataendelea kufanya vizuri katika fani ya mziki. We have to say goodnight.